Nairobi hiyo inaanza kubadilika. Pale Mukuru ilikuwa slum. Leo tumejenga ghorofa 19 Mukuru. Mliona nikipatiana manyumba. Na sio Nairobi peke yake, hapa Nyeri tuko na Blue Valley. Hapa nimekuja kuanzisha last week. Hizo manyumba mnaona hapa kwa runinga. Hizi manyumba yote, hii manyumba yote. Leo nawaeleza ndugu zangu wa Kenya, watu wa Nyeri, nyumba tunajenga Kenya ni nyumba 240,000 kufikia leo, zikiwemo nyumba ya Nyeri hapa. Na hii ni kazi ya miaka miwili. Wakati nilikuwa nasema jameni, twende hii barabara. Na shida, unajua shida ya Kenya kubwa ni kwamba sisi viongozi tuko na unafiki kubwa sana. Tunakuja tunawaambia wananchi hii, tukifika pale tunaenda kupinduka. Mimi niwaeleze manifesto ya Kenya Kwanza, manifesto ya UDA ilikuwa na housing. Manifesto ya Azimio, wale tulishindana na wao, ilikuwa na nini? Ilikuwa na housing. Lakini siku ya implementation, hapo ndio kizungumkuti iko. Na mimi nimeeleza Wakenya, nyinyi mnajua tulikuwa chama ya Jubilee, si ni kweli? Tukiongozwa na Uhuru Kenyatta. Na mimi na Uhuru Kenyatta tulikubaliana hii program ya housing wacha tufanye, kwa sababu nchi zingine zinafanya, zimefaulu. 2016 tukapanga manifesto. Nyinyi watu wa Nyeri mlikuwa na sisi Jubilee, ni kweli ama si kweli? Manifesto ya Jubilee, Big Four, moja yao ilikuwa housing kwa ile Big Four ya Jubilee, si ni kweli? Sisi tukaenda tukapitisha sheria na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tukapanga maneno yote, tukaenda tukatengeneza levy, tukapeleka bunge, ikapitishwa. Siku ya implementation kizaazaa ikatokea, kelele, nduru, hii hapana, levy hapana, hapana. Wakati makelele ilikuwa mingi, rafiki yangu Uhuru Kenyatta akaniita, William, hebu kuja. Kaenda nikaketi, Akaniambia, wewe, si wewe uko na nyumba? Nikamwambia niko na nyumba rais. Sasa hii housing hii, si hao watu ndio tunataka tuwajengee manyumba? Ndio. Si kelele ndio hii, hii kelele tunapigiwa ni ya nini? Kama hao watu hawataki hii manyumba waje wakwende. Nyinyi mnanielewa? 2017 baada ya uchaguzi 2018, kwanza rafiki yangu Uhuru ndiye aliniambia twende tutafute, niko na mtu mzuri sana anaitwa Hinga Charles Mwaura, ako South Africa. Wacha twende tumlete akuja atusaidie na hii program ya housing. Tukaenda tukatafuta Mwaura huyo tukamlete, akakuja tukamfanya PS wetu wa housing. Lakini wakati kiliumana, Uhuru akaniambia wachana na hii kitu. Housing ikazama. Lakini hata baada ya kuzama tukaweka manifesto tena 2022. Wale watu ya Azimio wakaweka manifesto 2022. Lakini siku ya implementation, oh, huyu mtu Zakayo, oh, hapo ndio nikakuwa Kasongo na nikakuwa Zakayo. Nyinyi mnanielewa? Lakini niwaulize, manyumba mmeziona? Vijana wako kazini? Si Kenya inabadilika? Na hii ni kazi tu, hii ni kazi ya miaka miwili. Let me tell you, hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu, in 5 years, in 10 years, in 15 years, in 20 years, Kenya hii hamutaitambua tena. It will be different. We are going to change this country. Mi nataka niwaulize watu wa Nyeri, kama tungeanzisha hii program 20, 30 years ago, Kenya hii would be very, very different.
So mimi na wakati tulikuwa tunafanya hii program, watu wengi wanasema hapana, hii ni pesa tu, hao watu wanataka kuiba. Huyu Ruto anataka kuuza simiti. Oh, huyu Ruto anataka kuuza sijui chuma. Sasa mimi niko na chuma na simiti ya kuuza ya kupeleka wapi? Hawa vijana wote, hii manyumba yote utauza simiti kila mahali. Nyinyi mnanielewa? Neguo kana tiguo. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nasimama mbele yenu bila ya uoga wowote to tell you that we are moving forward. I am very, mimi, my friends, watu wa Nyeri, ile kura mlinipigia sijawaangusha, and I will not. Siwezi kuangusha. Siwezi kuangusha kwa sababu kazi mlinipatia ni ya kubadilisha Kenya, na hii Kenya itabadilika. Tukiona na macho yetu hivi hivi, Kenya hii itabadilika. Tukafanya hiyo kazi, affordable housing inaendelea. Saa hizi masoko tunajenga kupitia kwa hiyo tu hazina ya housing levy, tunajenga masoko. Hapa Nyeri tunajenga soko 15 mpya. Nilikuja kufungua soko ya Mathira last week. Soko ya hapo Karatina town mumeiona? Tunaambiwa it does not exist. Muliiona? Si tulikuwa hapo pamoja na nyinyi? Muliiguza? Iko pale ama iko pale? Nilihama naye ama bado iko hapo? Na sio hiyo peke yake, hata hiyo soko ya mtumba ya hapo watu ya Karatina, hiyo soko ya mtumba mimi nakuja kujenga. Na soko zingine 15 hapa Nyeri. Na soko 450 tunajenga Kenya mzima. Kwa sababu tumesema tunataka soko mahali mazao yetu ya shambani tukizileta kuwe na mahali ya storage, kule mahali ya cold room ndio isiharibike, kuwe na mahali ya kuuza, kuwe na mahali iko na maji, iko na stima, iko na usafi, iko na choo mzuri, watu hawauzi kwa vumbi, watu hawauzi kwa matope, tuwe na hygiene, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Nyeri mnanielewa? Yes. And I say so proudly because we are transforming this nation. Na hii ni kazi tu ya miaka 3. Na miaka 3 ya makelele na maandamano na nini na nini, lakini tunasonga. Hiyo ni nafasi yetu ya kwanza. Nafasi ya pili niliwaambia ya kupanga ajira ni nafasi ya business process outsourcing, digital jobs. Tukasema ya kwamba Wakenya ni watu wa bidii, wafanyikazi wa bidii, na tukaweka mpango ya kwamba tuwe na kazi katika mitandao yetu. Pale kwa digital jobs, hawa wabunge wako na pesa ya kuanzisha ICT hub katika kila ward ya Kenya. Tumeweka Jitume centers. Kila TVET, kila college tumeweka ICT hub. Nikiongea na nyinyi leo, tuko na vijana 300,000 wanafanya kazi kwa mitandao, kampuni za nje wakifanya kazi wakiwa hapa Kenya. Nilienda juzi, mbunge wa Ruiru yuko hapa, King'ara, you're there. Tulienda pale kwa CCI na huyu muungwana. Hapo CCI nyumba moja tu, one building, vijana 5,000 wanafanya kazi kwa hiyo building, wanafanya kazi kampuni iko nje, wanafanyia hapo Ruiru, wanaenda nyumbani. That is what we are talking about. Na ni kupanga, tumepanga kuhakikisha kwamba, kwa sababu mliniambia tuko na vijana wengi, lazima tuwapange na ajira. Na hatutaki ifanyike Ruiru peke yake. Tunataka wewe wa Mumbi ward hapa, kila ward weka ICT hub. Kazi yangu nitaweka stima, wewe jenga, nitaweka stima, nitaweka internet, nitaleta mwalimu wa kufundisha hawa vijana. Kila ward tutafute vijana 200, 300, tuwaweke kwa hii ICT hub wafanye kazi Marekani wakiwa hapa Mathira. Nyinyi mnanielewa jameni? Yes. Nafasi ya tatu ya kupanga mambo Ya ajira ya vijana wetu, kwa sababu hakuna kazi itapatikana isipopangiwa. Hakuna kazi itapatikana tu hivi. Nafasi ya tatu tukasema tuko na Wakenya wengi wamesoma, wanaongea Kiingereza kizuri, wako na skills na kunahitajika nafasi.